Kuomba na kufunga, Mungu wetu hawai wala hachelewi. Wewe dumu katika kuomba na kufunga, Mungu wetu hawai wala hachelewi. Akiahidi jambo lazima atimize.
Yes, moja kati ya silaha kubwa kwa Mkristo yoyote au njia kubwa ya Mkristo kuongea na Mungu ni kupitia maombi. Na sasa nikwambie wewe ambao unisikiliza kupitia Masifa Entertainment, Moza anakuambia hivi kwamba wewe endelea kufunga na kuomba. Na hii ni kazi moja ambayo imetoka ni takriban kama siku kadhaa toka wimbo uweze kutoka. Mimi nikwambie, mimi naitwa Papa Masifa kutoka Uingereza. Kazi yangu ni moja tu, nime hapa mwaka huu ni kukuletea yote ambayo inaendelea kwenye entertainment. Huu ni moja kati ya wimbo ambao mimi nimeusikiliza kwa makini, na ndio maana na ndio sababu kubwa ya mimi kukuletea wewe ambao unasikiliza. Nakwambia kwamba majaribu, kila mtu ana majaribu yake ambayo anapitia kwenye maisha. Na nikwambie kwamba mimi nimepata nafasi ya kusikiliza. Ukitizama, nikwambie tu kwa uchambuzi kidogo ambao sisi watu wa Masifa mwaka huu tumeambia watu na tunaendelea kuwaambia kwamba tutawaletea mambo yote ambayo itakuwa inaendelea kwenye kazi hizi za sanaa au kwenye nyimbo za wasanii, yale ambayo yamefanyika kuwa mazuri au ambayo hayakwenda mazuri au yamekwenda tofauti na vile labda madirector ambao walikuwa wametarajia kufanya. Mimi nikwambie tu kwamba wewe ambao unasikiliza kwamba kwanza nitoe pongezi kwa director Akil Film. Huu ni mmoja kati ya vijana ambao mimi kiukweli kazi zao kila siku huwa zina quality kubwa na huwa zinakuja na utofauti mkubwa. Ni director bora sana kwenye kazi hizi. Mimi nikwambie tu video hapa kuna video na za hapa kwetu Uingereza. Nitoe pongezi kwa director Samuel Blue kutoka hapa Uingereza, japokuwa nikiangalia hapa chini hawajamtag kusema kwamba na yeye kuna kazi ambayo au kuna video ambazo yeye naye amefanya hapa kwetu Uingereza. Kuna ukiangalia huko mwanzoni kuna United Kingdom, kuna dada huyu ambaye ameonekana humu hapa kwetu Uingereza, huwa anaonekana sana kwenye kazi za Mozatheodor. Ukiangalia kila kazi mara nyingi huwa anaonekana Elena. Mimi nikwambie video inaanza ukiangalia mwanzoni, au tuanzie hapa ambapo dada anaonekana yupo kwenye yuko sebleni akijaribu anasoma Biblia na kuandika maneno machache kutoka kwenye Biblia, na kuna kaka ambaye anaonekana amechoka, yani amechoka, majaribu yamekuwa mengi sana kwenye maisha yake. Kuna mambo mengi ambayo yanaonekana. Ukiangalia video mwanzoni unaweza shindwa kuelewa like huyu kaka alikuwa akitoka wapi au anatoka wapi anaenda wapi, lakini ukiendelea kutizama video au baada ya kusikiliza amejaribu kumwambia dada Moza kwamba amechoka na maisha, amechoka majaribu, mambo yamekuwa mengi sana. Hapa ukiangalia mbeleni anaonekana baada ya masaa 48 anaonekana yupo kwenye hapa kwenye market, supermarket ya Afrika hapa anaonekana kwamba alikuwa anafanya shopping, baada ya akapigiwa simu na akikimbia akielekea kwenye gari, anaonekana kwamba amekuta gari iko locked na hana funguo za gari, inabidi akimbilie nyumbani. Kufika nyumbani sasa unakuta kama hivi hapa nyumba imeungua. Hayo ni moja kati ya majaribu makubwa sana kwenye maisha ya sisi binadamu. Lakini ukiangalia hapo ndo mwanzoni. Sasa ndo sababu ya kuonekana hapa anaongea na Mozatheodor, kwa sababu hata na mimi nilikuwa nikijaribu kuangalia Mozatheodor anaimba naye kwenye simu, na sisi mwanzoni tumemuona anaongea, baadaye tumemuona kwenye shop. Jaribu kutafakari na kuangalia the way video inaendelea, nikagundua kwamba wanajaribu kutuonyesha kwamba ni kitu gani kimemfanya yeye awe anaongea na Mozatheodor baada ya majaribu yote ambayo yamemfikia, nyumba imeungua, so nikiongea sana labda nitaweza kukunyima uondo nikiongea sana. Sasa mimi nikuombe wewe ingia kwenye YouTube, andika Mozatheodor, au mimi nakuwekea linki pamoja ya YouTube hapa chini ya wimbo huu. Ukikliki hapa chini utakwenda kuona wimbo huu.
Kiukweli mimi nikwambie, moja kati ya vipaji vikubwa ambao sisi watu wa diaspora zaidi wa Kongomani Wabembe hapa diaspora, watu tunatakiwa tuwe tunajivunia vitu ambavyo tuko navyo. Moja kati ya vipaji vikubwa wadada ambao kweli ukimsikiliza hana uwezo, anabariki sana, ni Mozatheodor. Siongei hivi kwa sababu au niseme kwamba namfanyizia promotion, sio promotion, nasema kiukweli. Na kama na kweli wewe una kitu chochote cha kuongea kuhusu uwezo wake, naomba ingia kwenye comment tuambie ni kitu gani huwa unapenda sana kwenye kazi zake. Sasa mimi nitakusomea comment fupi au nikusomea comment chache ambazo watu wamejaribu kutuambia au wameandika kupitia wimbo. Wengi wameonyesha kubarikiwa. Nitasoma comment ya Bisengo Bobasha, anasema Mungu akubariki sana dada yangu. Comment ni nyingi, siwezi nikasoma zote, lakini wengi wanakuambia wamebarikiwa. Elena Karine amesema yeye ubarikiwe zaidi na zaidi mama wa upako. Yes. Hayo ni machache kutoka hapa kwetu Masifa Entertainment. Subscribe channel yetu ili unapata yote habari kujia kwenye Masifa Entertainment.